I'm so happy kujiunga na familia yangu ya Max Pro kama balozi wao kwa upande wa skincare. And hapo nyuma kidogo nilishawahi kutumia, kuna baadhi ya product ambazo hazikuwa nzuri kwangu, ziliniharibu and stuff like that. Watu nikipost utasikia Fahyma Masugu and this and that. Kwa hiyo nilipokutana na dada hapa nikawa nimependa ngozi yake, akanishauri nitumie hizi product ambazo mnaziona hapa mbele yenu. Na kwenye upande wa sugu zangu ziliondoka kwa hichi kitu hapa. Hii ni serum, right? Yeah. So nilivyotumia nikaona mabadiliko kwenye ngozi yangu, as you can see me, naonekana vizuri, ngozi yangu ni nzuri, inapendeza. So ningependa kuwashauri wasichana wenzangu, wakina dada, mabinti watumie hizi product kwa ajili ya ulinzi wa ngozi zao. Ama sio tu kuchubua au kufanyaje, yani inakufanya ngozi yako inakuwa nzuri, smooth, yenye muonekano mzuri na yenye kuvutia sehemu yoyote ile ambayo utaingia. Unajua hakuna kitu kizuri kama kuwa na ngozi nzuri. Au nadanganya jamani? Ya, ukiwa na ngozi nzuri unaweza kufanya chochote, kuingia popote, unakuwa yani na ile comfortability ambayo inakupa nguvu kwa sababu ya ngozi yako na muonekano wako. Mnanionaga mimi naringa sana Instagram kwa sababu ya ngozi yangu, si ndio? Ya, ngozi yangu inanifanya hata Rayvanny ananipenda sana. Yaani katika vitu ambavyo anapenda katika mwili wangu ni ngozi yangu. Kwa ngozi yangu ikiwa safi, mimi nakuwa mwenyewe na amani, nakuwa najisikia vizuri. So hizi product zinaenda kutimiza ndoto yako. Hata kwa wakaka pia unaweza ukatumia na isikufanye chochote kile, ukawa na ngozi nzuri ukapendeza. Sio tu kwa wadada, kwa wakaka pia, kama unajali ngozi yako unatakiwa utumie hizi product, ni nzuri kwa kila mtu as long as unajipenda na ngozi yako unataka iwe na muonekano mzuri. So yangu ni hayo, naombeni tu tusapotiane katika hili ili tuweze kuwafikishia ujumbe wa dada wengi na wasichana wengi ambao wanateseka na katika swala zima la urembo na katika swala zima la ngozi. Ili inaenda kutibu ngozi yako kwa asilimia kwa kujiunga na familia yangu mpya, and I'm so happy for that.
Thank you.
Thank you very much.
Okay, sasa hivi moja kwa moja tutaenda kusaini mkataba pamoja na Fahyma officially anakuwa ni brand ambassador wa Glamour. Karibu sana kwenye familia ya Maxi Pro, Fahyma.
Thank you. Yeah.
Vipi mdogo wangu?
Then naomba mic.
Asante sana Fahyma, officially ni brand ambassador wetu. Tunaomba ushikane mkono na general manager wetu hapo Mr. Ahmad Atala. Would you please shake Fahyima's hands, Mr.
Okay.
Ahmad?
Thank you.
Thank you very much.
Welcome to the family, Fahyma.
Oh, thank you.
Yes.
Okay, can we stand up so that they can see us well?
Yeah.
Hey guys, see my boss.
Mr. Ahmad, can you hand over the contract to Fahyma?
Okay. Okay, thank you very much.
Na sasa nataka nimkaribishe General Manager Mr. Ahmad Atala to say something. You're welcome.
Thank you, thank you. Our ambassador, Mr. Hima, Mr. From Kampuni African Star, journalist, African Star team, good afternoon. We are very happy to have Ms. Fahyma joining us as our brand ambassador, and we look forward for a positive, great relationship that will bring a great success and results for us and for her. Thank you very much.
Thank you very much. Naamini wote tumeelewa.
Alichokisema kidogo bosi wetu Kiswahili anasikia tu, lakini kuzungumza kinampa chenga kidogo.
Lazima kufundisha.
Tutamfundisha, muulize maswali ili ajifunze Kiswahili, sawa?
Siongea naye Kiingereza tena tu Kiswahili.
So any question yoyote kuhusiana na product, my manager?
Yes, tutaongea naye Kiswahili tu. Tutaruhusu maswali machache tu. Kama mtakuwa na maswali tutatoa.
Habari za asubuhi.
Thank you.
Nzuri.
Naitwa Imelda Mtema, natokea Global TV. Ninataka kwenda kuuliza swali. Wakati anajitambulisha Fahyma alisema kwamba alikutana na mtu akamshauri kwamba atumie hizi bidhaa, na Fahyma akasema sasa tunataka tujue hizo sugu zilikuwa zinatokana na nini na ziliisha, ulitumia muda gani zikaisha?
Okay, swali zuri. Swali zuri. Nilipata sugu kwa sababu nilitumia, kuna product siwezi kuzitaja, nilitumia zikaniharibu. So nilivyokutana na rafiki yangu nikapenda ngozi yake kama mnavyomuona, akanishauri nianze kutumia hizi product za Max Pro, na toka nimeanza kutumia mpaka sasa hivi ni almost like 2 months. Yeah, 2 months. Kwa hiyo nilivyotumia mwezi wa kwanza nikajipenda. Nilivyojipenda nikamwambia wow, this is so beautiful. Nikampigia simu nikamwambia wow, nice. Yani huwezi amini niko sawa kila sehemu. Akaniambia hey, basi jamani kweli. Nikamwambia kweli, basi uje uchukue na nyingine. Hiyo kwanza nilikuwa natumia hii serum ndio ilikuwa inanisaidia kutoa hizo sugu. Then akaniambia nije nichukue na body lotion. Body lotion ikakubali kwenye mwili wangu. Akaniambia uje uchukue na face cream. Sijapaka makeup leo jamani. Nimepaka tu eyebrows, yani wanja na only gloss kwenye mdomo wangu. Sijapaka makeup kabisa. Na yeye mwenyewe anajua, ni mshahidi. So unaona nimepata hata confidence ya kukaa hapa without makeup. Umeelewa sijui? Ndio mjue kwamba hizi product ni nzuri kiasi gani. Umenielewa? Kwa hiyo nimetumia ndani ya miezi hiyo miwili na majibu nimepata ndani ya mwezi mmoja. Na mimi ni shuhuda wa hizi product. Ndio maana leo niko hapa. Nisingependa kumzungumzia mtu, lakini namshauri tu aanze kutumia hizi product. Ndani ya wiki 2 au moja lazima atarudisha majibu, kwa sababu ni uhakika wa 100%. Tena 100 naona ndogo, 1,000,000. Yaani ni 1,000,000 kwa mtu mwenye matatizo ya ngozi. Hizi product ndio suluhisho.